Baba baba.
Oi.
Ni vipi?
Fresh ase.
Boji baba ni aje?
Ah, se poa.
Naona napiga piga usafi nini?
Ah, niko hapa mwanangu ya mahindi, naona mapori ya kwanza na mahindi kwa ni mahindi. Itakuwa sivuni kitu. Kwa hiyo napiga mausafi usafi nini mambo yanakaa fresh.
Na wewe ushaanza kuwa mkulima.
Ah, ni maisha so mimi yani ni maisha ndo yanaruhusu nifanye haya.
Kweli?
Yeah. Mwambie.
Shwari bwana. Sasa kuna kitu nataka nikwambie unisaidie.
Niambie tu swazi.
Sasa unajua bana. Sijui tumekaa hapa kwanza.
Ah, ni wewe tu, ni wewe tu.
Maana maongezi atazidi alafu tumesimama.
Ah, na kiona hapa nimeinama nini hata nikae kidogo nini. Ino iachie.
Kweli kweli. Baba, ni hatari.
Sana.
Oya mkuu, vipi? Aisee, kuna mzigo mmoja hivi tumekwara jana hapo chimbo. Sikia sasa, yaani hapa sasa hivi ndo naenda kumshtoa chali. Nakuja hivi kwa wewe ni wewe uje na kibunda yako, sisi tunakuachia mzigo chapu nini, tunamalizana chapu kidire na kukabidhi mzigo, mimi nachimba na wewe unachimba zako hivi. Basi tukutane pale pale kati, si unajua? Haikatai. Imeisha hiyo.
Yaani sasa hebu niambie kaka. Unajua bana, jana kuna mpishi moja nimeipiga jana. Sasa kuna kitu tu kimeingia yani mwana sijui ni kama shetani.
Vipi, hebu niambie mbona?
Unajua jana kuna mpishi nimepiga yani kuna kitu nimenyakua kwa sister fulani hivi. Unaelewa mavitu yetu. Sasa so akatokea wahuni mwanangu.
Ah, wauni wanajulikana, wauni wanajulikana. Umeshasema wauni. Nimeshakuelewa kabisa. Hebu tende.
Mimi si ndo muuni wao.
Na kuelewa maharakati zako wenyewe ndio hayo hayo.
Sasa mimi sasa hivi yani mimi ninachokiwaza hapa sasa sijui nani atakuwa amenipiga hiyo kitu. Sijui nani atakuwa amenipiga hiyo kitu maana hiyo kitu mzee ni hela ndefu yani mimi yani kikaa kwenye akili yangu yani nikiwaza naona kabisa ni hela ndefu na maisha haya hapa. Lakini sasa ndio mimi si understand yani ambayo imetokea ambayo mimi mpaka sasa hivi yani ninavyokuambia mpaka sasa hivi sielewi yani sielewi kwanza ni nani. Lakini yani mimi nikiangalia itakuwa ni wauni wanaonijua kabisa yani wanaonijua kabisa na wananifuatilia.
Kwani unapigaga yani kwani unapigaga maharakati na watu gani? Itakuwa ni labda unajua sasa hivi kwenye makazi kuna kuzungukana.
Hamna, mimi harakati napiga mwenyewe, hata wewe mwenyewe unaelewa. Harakati mimi napiga mwenyewe.
Kweli.
Hata wewe mwenyewe unaelewa.
Naelewa kabisa lakini sasa unajua na mambo ni mengi.
Eh. Sasa nani atakuwa ameniingilia?
Ndio hapo sasa natakiwa ufanye uchunguzi tu wewe nini, chunguza chunguza. Unaweza ukampata wa kwako.
Hamna, wewe cha yangu mimi nakuamini. Ushaelewa? Yaani mimi ninachoona hapa ni harakati ya kufanya na wewe pia, maana wewe mimi sinaelewa ni mjanja hapa mtaani. Eh, kufanya harakati.
Siwaze mtu akucheki cheki.
Yaani wewe hapo ndio ukae kama ya jemeda.
Jemedari.
Jemedari yani kwamba mtu yoyote
Wewe muuni. Sasa kumbe uko hapa. Ni aje mkali? Kama ka. Mbona mzee katinda hivyo, nini shida?
Ah, mwanangu msela kaja hapa kaniambia majanga yake ni aje hapa.
Au shada imedanda nini? Nini tena? Eh?
Swaze maharakati tu nini si mengi.
Au ni ma story story nini?
Eh, ma story tu nini fresh.
Au sio?
Eh.
Mimi sasa ndo nataka nichimbe hivi ile issue, nimeshapiga piga simu kule hivi. Msela ameniambia ataniachia mshiko ni aje nini?
Pamoja.
Eh, kwa hiyo naenda sasa hivi kuongea naye nisikie atasemaje. Ah, nitakuletea majibu.
Da, mimi yenyewe ndo nilikuwa hapo maharakati hapo napiga nini msela wangu kaja hapa tukawa tunaongea kidogo hapa nini.
Ah, lakini mzigo si uko pale ndani?
Fresh pamoja hadi usiwaze.
Haina kweli. Sasa mjua. Acha kuniwekea ndita dingi.
kama chali inabidi niwatokea hapo kati. Hapo relini hapo hiyo maskani hivi. Lazima ikae.
Ah, vipi muuni? Basi umekuja nilezaga.
Mwanangu mzigo ndo huu hapa mwanangu.
Alafu nimebonga na jamaa sasa hivi. Jamaa analeta mawe. Kwa hapo sasa hivi ndio inatakiwa tumsubiri, maana nilikuwa nimemwambia chocho hapa hivi.
Sokomoko. Wewe unakuja kuniibia? Eh?
Ongea nini ura?